Wataalamu wanasema kutumia fursa kwenye kila jambo ni kitu kizuri zaidi, na katika kulithibitisha hilo, Sabrina ambaye ameingia kwenye headlines na ABDULRAZACK pamoja na Diva the Bawse kiasi cha kuchukuliwa hatua na kufikishwa mahakamani, ameamua kutumia fursa bure na kufikia hatua ya kutangaza kuja na bidhaa ya vipodozi katika sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika sehemu ya kile ambacho kimeonekana. So ni moja kati ya stories ambazo zimetokea katika siku ya leo. By the way, Sabrina kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram amepost short videos ambayo inamuonesha akiwa kwenye vazi la Kiislam na akiwa amefanya makeup, mashallah, amependeza vizuri, na akaandika "Bina's whitening cream coming soon, mambo bulbo", then akaweka emoji ya fire, emoji ya moto na nyota nyota fulani hivi katika sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kwenye Instagram account yake. So baada ya kuweza kuchapisha huo ujumbe wa kutambulisha ujio wa sehemu ya kazi yake ama biashara yake kutokana na sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha kwenye mtandao wake, watu wanasema ujue bana, unapaswa kutumia nafasi ya watu kukufuatilia kipindi fulani kuweza kumake hela, yani kutengeneza fedha, na ndicho ambacho anakifanya Sabrina. Kwa mujibu wa taarifa ya dada wa taifa Mange Kimambi, anasema kwamba kuna watu walienda polisi wakatoa 300,000 polisi, na wewe unaenda unatoa 500,000, hapo utaenda nao sawa, lakini kama ukienda haujatoa hela na wao wametoa hela afu mwisho wa siku wanachokitegemea haujakipata, inakuwa tofauti. So Mange anasema kwanza Diva alikuwa amemchamba juzi kwenye kipindi chake cha Lavidavi, mpaka hapo kesi imemgeukia yeye, yeye ndo ana makosa, amemchamba Sabrina, ila yeye Sabrina alisema alichoambiwa na mganga wake, full stop. Sasa nikwambie kitu kimoja, Sabrina ameamua kujibu maswali magumu ambayo yalikuwa yanaulizwa na baadhi ya wadau kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kutoa taarifa ya ujio wa bidhaa yake mpya ya Bina's Whitening Cream ambayo ameandika inakuja siku za hivi karibuni. Kuna shabiki mmoja anaitwa Mu.saa 677 Musa 677 aliandika kwenye comment section, anasema usijali Mai, katika maisha kuna changamoto nyingi kila mtu anapitia, mtangulize Mungu mbele yako, amekutoa katika kifungu chenye kiza kinene. Then Sabrina ambaye anatumia Zebina_2022 akaja akacomment na akasema kweli Mai, then akaweka emoji ya kopa ikiwa kama ishara ya kupokea upendo ambao ulionekana. So kuna mwingine anaitwa Cleopard Ragripa anasema safi, akaweka emoji ya love. Mganga yake Manyanga aliache lile paka litawashawashwa mauli mpaka livimbe macho, ameandika hivyo, ila hapo umetia foundation by the way. Yeah, so amewekaweka fulani hivi kiupendeleo fulani hivi kizuri mashallah, ambacho kinampendezesha. So kuna shabiki mmoja ambaye alikuja kumuuliza dada samahani, anaitwa Aziz Malik Aziz. Dada samahani, mbona yule Sheikh, akimaanisha Sheikh ABDULRAZACK Tapeli, anasema kuwa ulikuwa mfanyakazi wake katika hospitali yake hapo Magomeni na sio mke wake. Sasa upi ukweli? Sabrina akaja akamjibu, anasema sijawahi kufanya kazi kwake maisha yangu yote. Ameandika hivyo Bina_2022 katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So Rahma the Tabora akasema yule muongo na Allah kamwadhibu, kaja kumjia, anasema kumjia na Sabrina sio mkewe, baada ya siku kapata na ajali, shenzi kabisa yule. Allah anasema hatanii, na hiyo ndo adhabu yake, anaichezea dini sana. Katika sehemu ya taarifa ambayo alikuwa ameuliza, watu wameuliza hivyo. So anasema wanaume wataacha mali safi kama hizi for some piece of garbage, wallahi da, shame on them. Jamaa ameandika hivyo. So ni kama Sabrina amejibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa kuhusiana na ishu yake yeye pamoja na wa kuitwa Sheikh ABDULRAZACK, kiasi cha kusema kwamba yeye hakuwahi kufanya kazi naye, kwa maana hakuwahi kuwa mfanyakazi wake, zaidi ya maelezo ambayo alikuwa ameyaeleza katika sehemu ya taarifa yake. Na comment nyingine ni nyingi zaidi zinampongeza kuhusiana na namna ambavyo watu wataipata hiyo Oman cream yake, na yeye anasema wataipata tu kwa sababu ni hela yao tu, kiasi cha kuweza kufanya hivyo ili mambo mwisho wa siku yaweze kukaa vizuri. Hayo ndo maneno unaweza ukasema, yaani mtu unaitumia vizuri fursa ya mitandao kama hivi kutangaza biashara yako, na biashara yako ikishatangazika, maana yake unaingia on peak, na ukishaingia peak Maana yake unanufaika zaidi ya kuweza kuingiza hela au fedha, na ukishaingiza hela maisha yako yanakuwa mazuri zaidi. So kama bado haujapata taarifa nzuri zaidi kuhusiana na issue ya Sabrina pamoja na Sheikh ABDULRAZACK, nimeieleza vizuri sana kwenye posti zilizopita. Unaweza ukapita pia kwenye sehemu ya taarifa ambazo nimeshare kwenye YouTube hapo, na utakuwa umeona pia sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kujitokeza. So Sabrina ameendelea kutoa taarifa hiyo, anasema kitu hicho inshallah mtafurahi sana. By the way, anasema bina wiring clean, bright and glowy. So inakuja siku za hivi karibuni. Kipenzi cha mama yake Umu Mukhtar Khadra, ambaye ndiye ambaye alionekana Sabrina kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, ni mashallah, Mwenyezi Mungu amembariki, ni mtoto fulani hivi vanilla, ni mtoto fulani hivi mzuri ukimtizama pia Mwenyezi Mungu amembariki mashallah. So nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi zaidi wanatamani kusikia kutokea kwa watu mbalimbali. So Sabrina ameweza kutumia nafasi hiyo. So idea zingine za biashara naamini wadau watampatia zaidi kiasi cha kwamba atumie nafasi nzuri zaidi ya yeye kuweza kujinufaisha kwa kiwango cha juu zaidi. Guys, unazungumziaje namna ambavyo Sabrina ameweza kutumia nafasi hii ya watu kumfuatilia katika mitandao ya kijamii katika siku za hivi karibuni na akaambatanisha na michongo yake ya biashara kama ambavyo amepata nafasi ya kuweza kushare kupitia katika sehemu ya taarifa ya mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Yo guys, naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi ninaitwa Mpapuki na asante kwa wote ambao mmeendelea kuchukua time ya kupitia na kuzifuatilia kwa ukaribu zaidi story ambazo naendelea kuzishare hapa.